Mama. Mama.
Wamezaliwa watatu, yeye na wadogo zake. Jimmy msumbufu, amevuruga familia. Akipiga mtoto anataka kumuua mama yake. Nimekukosea mama, naomba unisamehe. Ninachofia mama, parotaponi pelana. Nimekukosea mama, naomba unisamehe.
Da, mbona kama kitu kinaanza upya sasa? Mimi nilizani baada ya Jimmy kwenda Marekani kila kitu kitakaa sawa. Mbona kama mambo yanaanza kuwa magumu tena? Na kama Jimmy yupo Marekani, hili geni kwa sasa hivi linaongozwa na nani? Na kitu gani anataka kutoka kwetu? Hapa naona changamoto. Hii siri nitabaki nayo mpaka lini? Na nikijaribu kumweleza mama, nadhani hatonielewa kabisa. Sasa nitatumia njia gani? Napata changamoto mimi. Au ndio ukubwa huanza hivi?
Jacobo, ina maana unisikie?
Nilikuwa mbali kidogo mama, kimawazo.
Ulikuwa mbali wapi? Au ndo unafikiria tena kitu kingine cha kunifanyia eti?
Unamaanisha nini mama?
Ina maana mambo yote mnayonifanyia humu na mke wako, mateso yote mnayonifanyia, mmeona hayatoshi mpaka mmeamua kunitumia mtu wa kuja kuniteka. Unamaanisha nini? Unataka kuniua? Si bora tu uniruhusu niondoke niende nyumbani kwangu. Nikisema kwenda nyumbani kwangu unanizuia. Kumbe lengo lako ndio hilo. Unataka kuniua Jacobo? Eh?
Mama, sio hivyo mama unavyofikiria. Mama, usiongee maneno mazito kiasi hicho. Mimi ni mwanao na yule ni mke wangu. Hawezi akakufanyia hivyo unavyofikiria. Ila mama, kuna kitu kizito, kuna siri nzito sana wewe ambayo uifahamu. Naomba unielewe mama.
Siri gani hiyo? Wewe unamtetea mke wako kwamba hawezi kufanya hivyo unavyonifanyia. Mimi ninayoyapata humu ndani, jui kinachonipata humu ndani. Mpaka mwishoni nimeona kwamba kumbe lengo lenu ni moja. Kwa nini nije nitekwe hapa nyumbani kwenu? Kuna nini kinachoendelea? Eh? Kwa nini usiniache nikaenda nyumbani kwangu? Kwanza wenzio wananihitaji. James ananihitaji kule. Johnson ananihitaji. Wewe umekataa, umenikatalia hapa nyumbani kwako. Unataka uniue mwanangu? Eh? Yaani yote mnayonifanyia mmeona hayatoshi. Mpaka mmeamua kunitumia mtu aniteke, akaniue. Mateso niliyoyapata kule nayajua mimi.
Mama!
Mama, wewe haujui tu. Haujui mama. Si unataka kujua? Mama, unataka kujua?
Ndiyo, nataka nijue
Sawa mama. Naomba tukae chini tuzungumze.
huo uongo ulioutunga kwa ajili ya kunidanganya tena. La sivyo mimi nitabeba begi langu nitaondoka na hakuna wa kunizuia.
Sawa mama. Sawa mama. Unataka kujua? Iko hivi. Kipindi natoka shule nilikukuta wewe na mwanao Jimmy. Tumekakaa, mambo yakaanza. Mimi nilikuwa namfuatilia kwa ukaribu sana mwanao James.
Wamezaliwa watatu, yeye na wadogo zake. Jimmy msumbufu, amevuruga familia yake. Akipiga mtutu anataka kumuua mama yake. Jimmy Butu wamemtenga rafiki zake.
Sikujua na malengo gani. Baada ya kumshtukia ndipo nikaanza upelelezi kwa undani. Mwanao James sio mtu mzuri. Mwanao James ndo anasababisha yote haya. Mwanao James ndo chanzo cha kuvurugika kwa familia yetu. Mwanao James ndo amebeba mikasa yote iliyokuwa ikikupata mama. Mama. Mwanao James anataka kukuua mama. Mwanao James kauza kila kitu. Mwanao James kauza mali zote mwanao James. Mama. Kuna vitu vingine mama huwa tunakaza tusiwaambie watu wazima. Kuna mambo mazito mama yanaendelea. Mwanao James kipindi unaumwa alikutumia watu wa kukuua kama unakumbuka. Mwanao James ameuza nyumba ya nyumbani. Mwanao James mpaka leo anakufuatilia akuue wewe kwa sababu umekatalia vitu baadhi vinavyomfanya afeli. Mwanao James kapata vitu vidogo tu katoka. Mwanao James hayupo, yupo Marekani anakula bata. Mama, niko na wewe hapa, mimi nikutafutia watu wakuue. Mama, are you serious? Mama, naweza nikafanya hivyo mimi? Ni mambo mangapi mama najitoa kukulinda? Mimi mama nipo hapa kukusaidia na sio kukupoteza. Mama, nakupenda sana. Mama, naamini wewe ndo Mungu wangu wa pili mama, siwezi nikafanya vitu vya ajabu mama. Najua michezo yote inayochezwa ni Jimmy anasababisha, James anasababisha mama. Siwezi nikakuongopea.
Inatosha Jacobo, inatosha. Kwa hiyo sasa umejaribu kuanza kutunga uongo kwa ajili ya kumtupia lawama James. Mambo unayoyafanya wewe umtupie James. Kipindi chote ulipokuwa shuleni, kwa nini asingefanya hivyo? Kwa nini asingeniua? Ulipokuja kutoka shuleni ndio James amue kuniua mimi mamake? Mbona kipindi chote tumeishi naye sawa, najua James ni mtoto mtukutu. Lakini kwa hayo unayozungumza ni uongo. Huo ni uongo ulioutunga wewe. Hayo yote unayasababisha wewe. Unasababisha wewe mwenyewe. Wala usithubutu kabisa kumsingizia James kwa kitu kama hicho.
Mama. Mama, ukweli ni kwamba tu kwako hapapo, hauna kwako, hauna mali yoyote unayoamini kwamba ni mali yako. Mali zote James kashauza. Mama, huo ndo ukweli kabisa. Na mali zote kajimilikisha yeye tu. Na huo ukweli mimi ndo nimeupeleleza nikaujua. Mama, niamini mimi, mimi ni mwanao. Nina uchungu na mali za baba yetu, nina uchungu na kila property.
Nitaaminije mimi bila vielelezo?
Mama, mama niamini.
Nitaaminije jambo kama hilo?
Mama, mama naomba uniamini mama, naomba uniamini mama. Nachoongea ni serious. Mama, hauna kwako mama. James kauza mama, unaenda wapi? Mama.
Hivi Jacob, uko serious kweli mwanangu?
Mama, nazungumza kutoka moyoni na nina uhakika kila sentensi ninayoisema ina ukweli ndani yake. Mama, niamini.
Ina maana Jacob, mimi sasa hivi sina kwangu.
Ni kweli kabisa mwanangu Jacob, sasa hivi sina nyumba, sina mashamba, sina kila kitu.
Mama, yani hakuna chochote, Jimmy vyote kamaliza.
Kwa hiyo James ameamua kuuza mali zote za marehemu baba yenu alizotuachia.
Mama, naomba uniamini. Huo ndio ukweli ambao nilikuwa sitaki siku zote nimekuambia.
Kwa hiyo nimebaki na nini sasa mimi? Nimebaki na nini? Nini nilichobakiza?
Ah, mama.
Si ni bora aniue tu animalizie, hata mimi aniue, sina thamani yoyote hapa duniani jamani.
No, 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 no.
Mungu wangu jamani, mali zangu jamani, jamani.
Mama, mama, mama nini mama? Hey, mama nini tena mama? Hiki kitu ndio nilikuwa sitaki mama. Mama, mama. Nobody like mother. Ikitokea umekuwa na mama, jitahidi kumtunza. Sijawahi kuona mtu amekopi mama. Sijawahi kuona mtu anamuita mtu yeyote mama. Mama ni mmoja tu. Habari zenu, habari za mchana ndugu zangu. Mimi naitwa JAY RESULT na ni producer wa movie ya Laana ya Mama. So kwanza nilikuwa nataka nitangulize samahani kabla sijaendelea. Movie ya Laana ya Mama itachelewa kidogo kwa sababu ya changamoto fulani, na kuna mhusika mwenzetu hajafanikiwa kufika kwa ajili ya kufanikisha swala la kushuti, na inasemekana ana changamoto huko kijijini kwao, kwa itatuchukua muda sana kuleta episode nyingine inayofuata, ni kwa sababu huyo ndo mhusika mkuu na ndo aliyebeba movie nzima. Tulikuwa tunaomba mtuwie radhi, ila haijaishia hapo. Endapo atafanikiwa kufika tutaendeleza, na akichelewa tutajua namna ya kufanya, kama tutabadilisha ama la. Na tulikuwa tunawaomba tu muwe watulivu, mtuvumilie. Changamoto kama hizi waga zipo kwenye kazi, na sio kama tunapenda kuwacheleweshea kazi. Muda mwingine mambo kama haya yanatokea kwa sababu sisi sote ni binadamu. Mtu anaweza akapata changamoto ambayo inamlazimu asifike, na kama kundi, yani kama gengi, sisi tulikuwa tunaomba tu ushirikiano wenu, na soon tunaweza tukafanya kazi nyingine mpya ambayo naamini pia mtaipenda. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, na waomba mtuombee na muombee pia mwenzetu ambaye yupo kijijini na changamoto. Siwezi kuitaja ni changamoto ipi, lakini mjue ni changamoto ambayo inalazimu mtu asishuti. Asanteni sana. Nani si hizo hizo ni nani tu.